Leo tutajifunza kitu kipya, na kitu ambacho tutajifunza leo katika somo letu la biolojia au la elimu ya viumbe, tutajifunza somo ambalo litakuwa ni zuri kwenu na ambalo litawasaidia kujua mambo mengi. Kwa siku ya leo tunajifunza ni kitu ambacho kinaitwa mabadiliko ya uteuzi asilia. Naamini wote mshasikia kitu ambacho kinaitwa mabadiliko. Mabadiliko ya namna gani? Mabadiliko ambayo tunazungumzia katika hii biolojia ni yale mabadiliko ya binadamu au viumbe. Viumbe wanabadilikaje kutoka katika asili moja kuingia katika asili nyingine. Hili somo pia mtakuwa mmejifunza katika masomo ya historia. Hebu tuseme kwa mfano tuchore kitu kama sokwe. Tuseme tuna sokwe hapa. Huyu sokwe alibadilika sasa. Unaona alikuwa anatembea na mikono na miguu. Huyu sokwe katika mabadiliko yake, tuseme kwamba hapo hajabadilika, ni sokwe anatembea kwa mikono na miguu, lakini tuseme ni kama binadamu. Katika kutembea vile akaja akabadilika, akaweza kutembea sasa kwa miguu miwili, anaweza akasimama akatembea kwa miguu miwili kama ambavyo mnaona hapa ana mkia. Tuseme hapo ana mkia, hapana, au tufute kwa sababu mtu akishakuwa na miguu miwili hawezi akawa na mkia. Ila huyu sokwe wetu wa kwanza ambaye tulimchora hapa, yeye ndiye ambaye alikuwa na mkia. Kwa hiyo tumwekee na mkia hapo. Mnaweza mkasema nachora vibaya, lakini ndio hivyo, kwenye kuchora tumepishana, kuna wataalamu na kuna wengine sio wataalamu. Kwa hiyo sokwe sasa alianza kwa kutembea kwa miguu na mikono, lakini akaja akabadilika, akaweza kusimama sasa na kunyoka vizuri, akawa na miguu inajitegemea, miguu ndio inayotembea na mikono inajitegemea, haitembei. Kwa hiyo tunaona ni badiliko hapa ndio ambao tunasema ni mabadiliko kwa binadamu, kwamba alianza hatua ya kwanza ya kwake ilikuwa ya namna hiyo, lakini tuseme kwamba kulikuwa na kabla ya kufikia hapo kuweza kusimama kabisa na miguu miwili na kutembea, alikuwa namna hiyo sasa. Kwa hapo tunaona kwamba ni mabadiliko, ametoka katika hiyo hapo akaja hapo hana nguvu nguvu vizuri, hajanyoka nyoka vizuri, kapinda pinda kidogo, kama ambavyo mnaweza mkaona hapo baoni ninavyoonyeshea katika mchoro wangu wa kwanza. Sasa hivi akawa tena wa namna hiyo, akishaweza kusimama vizuri akaweza kutembea. Mnaweza mkawa mnajiuliza kwamba mwalimu, sasa inakuwaje kwamba labda naweza nikabadilikaje au mabadiliko yanatokea kivipi? Au labda nikibadilisha DNA naweza nikatembea au nikaonekana kuwa kama huyu hapo, ukasema kwamba nitakapozaa mtoto wangu nataka aonekane kama huyu ambaye ameshaweza kusimama na kutembea. Kwamba utakachokifanya ni nini? Labda ubadilishe DNA. Hapana, unapobadilisha DNA ni tofauti kabisa. Haya mabadiliko ni tofauti, hayahitaji kubadilisha DNA wala kufanya kitu cha namna hiyo. Ndiko walikoanzia mababu zetu, mnakumbuka kama mkisikia historia kwamba walianza kama masokwe, lakini siku zilivyoendelea wakabadilika wakawa watu kabisa. Hem, tuseme sasa, tuangalie kwa mfano, tuna mti wetu hapa. Huu mti una matunda mengi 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 yamejaa. Tunaona katika huu mti tunaochora hapa, huu mti una matunda ambayo ni matunda mengi. Alafu tuseme kwamba tuchore kitu kama ngamia. Unaona ngamia wetu yuko hapo ana shingo ndogo. Sasa ngamia anajiuliza labda mwalimu tuseme Hilda, naweza nikafikiaje haya matunda hapa? Ngamia anatamani sana kufikia haya matunda. Labda nyinyi mnaweza mkawa mnajiuliza kwenye akili zenu, sasa akitaka kufikia matunda atafanyeje? Hem, ngoja nichore ngamia mwingine. Maisha kwamba atanyoosha shingo, atanyoosha shingo mpaka ije ifikie hapo aweze akafikia hayo matunda. Hiyo ndo labda mnaweza mkasema kwamba ni njia mojawapo ambayo anaweza akaifanya hivyo. Kwa katika ile kujinyoosha nyoosha, jinyosha nyosha mpaka shingo ikaja kufika kwenye nini? Kwenye yale matunda. Hem, tuangalie mfano mwingine sasa. Tuseme tuna hii sasa uteuzi asilia wenyewe. Huu uteuzi asilia ambao nawafundisha hapa ni ule kwamba unakuwaje sasa, mtu anabadilikaje au yale mabadiliko yanatokeaje? Kwa hiyo kunakuwa na utofauti kwenye nini huu uteuzi asilia, kwamba kunakuwa na utofauti kwamba ngazi ya kwanza ilikuwa hivi, ya pili imebadilika ikawa hivi, na ya tatu imekuwa hivi. Tutatumia mifano mingi ili muweze kuelewa kwa undani zaidi. Na huu uteuzi asilia ulitokea sana sana huko Ufaransa baada ya mapinduzi ya nini? Ya viwanda. Mnakumbuka kuna ile mapinduzi ya viwanda huko Ufaransa, baada ya viwanda vile vilivyoanza kuwa vingi huko Ufaransa, ndio hiki kitu kinachoitwa mabadiliko haya ndio yakazidi kuwa zaidi sasa. Kwa hiyo kukuwa na kitu kama hicho hapo. Kwa hiyo tuangalie kwamba kwa mfano tuna makundi ya wanyama na yanatofautianaje kwenye urefu, kuna ufupi, kuna unene, kuna wembamba. Tuseme tunao vipepeo sasa. Tuangalie kwamba yale ya viwanda huko Ufaransa yaliathiri vipi hata viumbe hawa. Tuseme tunao vipepeo wetu hapa watatu ambao nimewachora ubaoni, na hao vipepeo tuseme wana rangi nzuri sana, rangi ambayo inaweza ukaiona kwamba labda kipepeo ni wa rangi ya kijani au ni wa rangi nyeupe. Hebu tuweke labda na maua mazuri huko ndani, maua yenye rangi ya kijani au maua yenye rangi nyeupe kwenye kipepeo wetu wa kwanza hapa. Na kipepeo wa pili naye ana maua yake kama ambavyo mnaweza mkaona, tofauti na huyu wa kwanza. Tuseme tunaweka na rangi nyeusi huko ndani sasa. Kwa hiyo tunaweka hivyo, mnaona kwamba wana rangi nini? Wana rangi nyeupe na nyeusi. Kwa baada ya kuchora hawa vipepeo wangu hapa, nataka nionyeshe kwamba yale mageuzi au mapinduzi ya viwanda yaliathiri kivipi sasa haya mabadiliko ya viumbe. Kwa hiyo huko Ufaransa sasa ile viwanda vimeanza unajua kazi zinazofanyika katika viwanda, kuna ule moshi unaotoka katika vile viwanda unaathiri, kuna yale matakataka yanayotoka kwenye viwanda yanakuja kuathiri mimea. Mwe mnajua kitu kama hicho hapo. Kwa hiyo zile takataka zote zinazotoka, ule moshi, tuseme tuna mti ambao ndio hiki kipepeo kimetua juu ya huu mti, na huu mti umejaa matawi yenye rangi nzuri, yenye rangi ya kijani, yamekolea vizuri kama ambavyo mnaweza mkaona. Kwa hivyo vipepeo sasa vinaruka sasa kutoka hiki, mnajua kwamba kipepeo kinabadilika rangi au maua yake yanabadilika kulingana na nini, na sehemu ambako kinatua. Kwa hiyo kama kikikuta mti una maua mazuri, kwa hiyo inamaanisha kwamba huu mti sasa unaathiriwa na ile nini, zile taka zinazotoka katika viwanda vile, ule moshi wa viwanda, yale madawa yanayotoka kwenye viwanda yamekuja yameathiri mmea mpaka mmea umekauka, huu mti umekauka, hauna maua tena. Inamaanisha kwamba na huyu kipepeo sasa ataathirikaje kama ule mti umekauka au ule mti hauna maua tena? Huyu kipepeo inamaanisha kwamba hata rangi yake itabadilika. Au katika uzalishaji wake sasa, kwenye kuzalisha kwa huyu kipepeo, atakachokifanya huyu kipepeo sasa, yani uzalishaji wake utafanyeje? Kwa hiyo inamaanisha kipepeo wa kwanza huyu atavamiwa labda na vitu kama ndege. Tuseme kwamba kuna ndege watamvamia huyu kipepeo wa kwanza kwa sababu maua yale yanaonekana kabisa, kwa ndege ni rahisi kumuona. Watamla huyu kipepeo hadi atafanyaje, hadi ataisha. Kwa hiyo kipepeo tuseme kwamba amevamiwa na wale ndege, maana ndege hawana tena chakula, ndege walikuwa wamezoea akija kutoa juu ya mti wanakula matawi ya mti. Lakini sasa hivi wakija hamna yale matawi, watakachokifanya wataanza kushambulia ni kushambulia vipepeo. Kwa yule kipepeo wa mwisho ambaye alikuwa na rangi labda alikuwa na rangi nyeusi tu, ndiye atakayeanza kuzaliwa sasa. Kwa hiyo inamaanisha vipepeo ambao atazaliwa sasa hivi watakuwa ni vipepeo wenye rangi nyeusi tu, ambao labda tuseme kwamba wanazaliwa hivyo ili wanakuwa na hiyo rangi moja ili ndege wasiweze kuwashambulia. Kwa hiyo inamaanisha kwamba huu mti sasa ulivyobadilika na mazingira ya uzalishaji au mazingira ya kubadilika kwa wadudu au vipepeo nayo yamefanyeje, yamebadilika. Kwa namna moja au namna nyingine, naamini mmenielewa, haijawa ngumu kuelewa. Kwa msije mkaanza kujiuliza kwamba labda inakuwaje hawa viumbe wanabadilika au inakuwaje au mabadiliko yanakuwa ni ya namna gani. Kwa mabadiliko hayo ndo kama ambayo nimeonyesha kwamba kipepeo huyu ataliwa na wadudu au ataliwa na ndege, atakwisha na atabaki kipepeo ambaye alikuwa sio haonekani sana, rangi yake ni nyeusi tu. Kwa hiyo maisha kipepeo atakachokuwa anazaa atakuwa anazaa vipepeo weusi tu. Kwa hiyo mtaanza kushangaa mbona vipepeo wanaozaliwa ni wa rangi nyeusi tu. Kwa hiyo utasema kwamba mabadiliko kumbe ndo yako hivyo. Hamna. Tunaangalia kwanza chanzo na athari yake ilitokana na hayo ni mapinduzi ya viwanda huko Ufaransa. Kwa hiyo vile viwanda vilivyokuwa vinazalisha, unaona kwamba ilikuja kuharibu nini? Ilikuja kuharibu hiyo asilia ya hawa viumbe. Kwa hiyo naamini kwamba kwa kiasi fulani mmeelewa kuhusu uteuzi asilia, mabadiliko ya uteuzi asilia na jinsi ambavyo nimeweza kuwafundisha hapa. Kwa mnajua kwamba mabadiliko yanasababishwa na kitu gani na kinachosababisha mabadiliko yawepo. Kwa mfano kwa wanyama ambao nimewaonyesha hapa, mmejua ni kitu gani. Sasa tuangalie mfano mwingine. Tuseme tuna kitu ambacho kinaitwa ni mafua. Mnafahamu mafua, wote mlishapatwa na mafua. Haya mafua huwa yanasababishwa na bakteria. Mafua yanasababishwaga na bakteria. Tuseme kuna, ngoja kwanza niwachorea hapa hivi bakteria, labda hii ndio umbo au muonekano wa bakteria. Kwa hiyo kitu ambacho kinasababisha mafua kwenye mwili wa binadamu ni bakteria. Samahani, sio bakteria, virusi, sio bakteria. Hapa tunazungumzia kwanza virusi hivyo sasa, vimelea hivyo vinavyosababisha Flu kati au flu kwa jina lingine tunaita hivyo, lakini sana sana ni ugonjwa wa nini? Mafua. Kwa mfano nasikia mtu ana mafua, ile dalili ya mafua hii inasababishwa na virusi vidogo vidogo ambavyo vinafanyaje? Vinaingia katika mwili wa binadamu na kusababisha. Tuseme hapa ni mfano mmoja wapo wa kuchora, labda ninavyowachorea hapo ni hivyo virusi. Tuseme kirusi kimoja kina kichwa kimoja au viko viwili kama ambavyo mnaweza mkaona hapo. Kwa sasa hivi ndio vinavyoingia katika mwili wa binadamu. Hivi virusi vina DNA, na hiyo DNA sasa inaingia kwenye mwili wa binadamu, inakuja pia kushambulia ule mwili wa binadamu. Kwa hiyo ikija kushambulia, kinachotokea hapo ndio yule mtu au ndio mtu unapata ugonjwa wa mafua. Kwa hiyo tunaangalia kwanza ni jinsi gani hawa virusi wanatengenezeka, yani ni jinsi gani wanazaliana. Wanazaliana kwa namna gani au kwa njia gani, na jinsi ya kusambaza ugonjwa wa mafua tumesema kwamba ni kwa kupitia katika DNA zao. Sasa ndio zinazowasaidia, zinazowafanya waweze kusambaza au kueneza huu ugonjwa wa mafua. Kwa hiyo inamaanisha kwamba wanatumia DNA kufanyaje? Kujizalisha. Sasa tuseme kwenye mwili wa binadamu kuna kitu ambacho kinaitwa kinga ya mwili. Kwa hiyo kinga ya mwili ikiingia itaua hivi virusi vyote. Yaani itavifanyaje? Itaviondoa. Kwa hiyo tuseme kwamba mwili wako wewe kama binadamu una kinga fulani ya kupambana na nini? Ya kupambana na hawa virusi au na hivi virusi ambavyo vinaingia katika mwili wako. Tuseme sasa hizo hapo zimekufa, au tunaweza tukasema kwamba hivi virusi vinaweza vikawa hiyo doti ambayo mnaiona hiyo ya rangi ya pinki zinaweza zikawa ni moja. Kwa hiyo hiyo doti moja, hicho kirusi kimoja kinaweza kikawa ni kimoja, kinawakilisha nini? Kinashambulia au kinawakilisha hiyo ambayo ni karibia na milioni 1. Sasa ni ushambuliaji wake, au kikianza kujizalisha, inamaanisha kwamba utakapoua vile pale kinga ya mwili itakapokuwa inapambana navyo, inamaanisha kwamba kimoja kinaweza kikajizata mara ngapi? Mara milioni 1 kwa kutumia hicho hicho kirusi kimoja. Kinaingia kinashambulia ile nyuklia ya mwili. Ikishashambuliwa inamaanisha kwamba ndio pale mtu unaweza ukapata ugonjwa wa mafua. Kwa hiyo hapo ni namna mojawapo ambao mnaweza mkaona kwamba huu ugonjwa wa mafua unasababishwa na virusi fulani ambavyo vinaweza vikaingia katika mwili wako, na kwa kupitia DNA za hivi virusi inaweza ikajizalisha, na zinapojizalisha zinafanyaje? Zinakuja kushambulia sasa DNA yako. Lakini tuna kinga ya mwili ambayo kinga ya mwili ikiingia pale inavivamia. Kwa unaweza ukashangaa pia labda huko kwenye gari, huko sehemu mtu anaanza kupiga ile chafya sasa. Inamaanisha anapopiga chafya anazalisha hivi vijidudu au hivi virusi kwa kiasi kikubwa. Tuna kitu kingine ambacho ni bakteria. Tuangalie kwamba tuna bakteria. Ngoja kwanza niwachorea. Kuna bakteria ambao nawachorea hapa. Na hao bakteria mnaona nao pia wana DNA. Bakteria na virusi vyote vinamshambulia binadamu, vinashambulia kinga ya mwili. Kwa hiyo tuseme kwa mfano hapa hivyo una au bakteria mwilini, ambao bakteria pia wanafanyaje? Wanashambulia DNA yako, ambao akishambulia inamaanisha kwamba watakufanya wewe unaumwa. Kwa hiyo tuseme kwa mfano hapa hivi umeumwa, unapewa kitu ambacho ni nini? Ni kinga ya hizo bakteria. Kwa hiyo ukienda hospitali labda unaenda unaambia daktari, mimi naumwa, nahisi kwamba na bakteria ambao wanashambulia mwili wangu, naomba unipe dawa ya kuvishambulia au ya kushambulia hizi bakteria. Ukifika pale hospitali ukisema kwamba labda mimi naumwa, nipeni dawa ambayo hiyo dawa itakuwa ndo inashambulia hizo bakteria au kuziondoa katika nini? Katika mwili wangu. Tunasema kwamba kuna baadhi ya bakteria ambao wakiwa mwilini sasa, kuna baadhi ya bakteria ambao labda unaweza ukaona kama wako katika mwili wa binadamu, kwa mfano kama bakteria ambao nimekuchorea hapa. Lakini hao bakteria sasa unapoenda hospitali na kusema kwamba unahitaji dawa ya kuwaua au ya kuwaondoa bakteria, unajua ni kitu gani ambacho kinaweza kikatokea? Ngoja kwanza niwafundishe kitu fulani ili usiwe unajisikia tu vibaya unaanza kumeza dawa. Tuseme tunao bakteria wengi ambao mnawaona hapa, tuna bakteria wa rangi ya kijani na bakteria wa rangi ya bluu. Tuseme wa rangi ya kijani ndio wengi, afu hawana madhara katika mwili wako. Tumesema kwamba kuna bakteria wengine ambao ni wazuri kwenye mwili na bakteria wengine sio wazuri. Kwa hiyo ukienda ukamwambia daktari akupe dawa, kwa hiyo inamaanisha kwamba ukifika kwa daktari anapokupa dawa, zile dawa zinakuja kuua nini? Zinakuja kuua hizi bakteria. Kwa hiyo inamaanisha kwamba unaweza ukawa unameza dawa, hujapima, hujajua kwamba una nini katika mwili wako. Wewe unachokitaka ni kuondoa bakteria au kuua bakteria katika mwili wako.
Nawashauri kwamba msipende sana kutumia hizi dawa za kuua bakteria, kwa sababu unapotumia ile dawa inapokuja mwilini inaanza kuua wale bakteria ambao hawana madhara katika mwili, ambao sio wakali katika mwili wako. Na unajua wale bakteria wakisha kufa sasa, inamaanisha kwamba itabaki bakteria moja ambayo ndio ya rangi ya kijani, na kitu hii bakteria itakachofanya itaanza kujizalisha, kwa sababu hizi za rangi ya kijani zilikuwa zinashambuliwa rangi ya bluu ambaye ndiye anayefanyaje, anayepambana na kinga ya mwili. Kwa hiyo inamaanisha watajizalisha kwa wingi zaidi, wataanza kupambana na nini? Na kinga yako ya mwili. Pale ambako itafikia kiasi ambacho kinga yako ya mwili haitaweza tena kuziua au kuziondoa nini hizi bakteria, kwa sababu zile bakteria nyingine ambazo ndo zikuwepo za kuzishambulia zimekwisha. Umemeza dawa na imefanyaje, ile dawa uliyomeza imeziua hizi bakteria. Kwa hiyo nawashauri mara nyingi msipende kwenda hospitali kuchukua dawa za kuua bakteria bila kupima ujue kwamba ni ugonjwa gani unao, ili daktari akupe dawa ambayo itaenda kuua bakteria au ugonjwa ulionao. Kwa hiyo hayo ndo madhara yake. Kwa hiyo inamaanisha kwamba huyu bakteria aliyebaki atajizalisha karibia mara bilioni 1. Kwa hiyo inamaanisha kwamba akijizalisha mara bilioni 1, kinga yako ya mwili haitakuwa toshelevu kuweza kupambana nao. Ndio maana unaweza ukajikuta una magonjwa mengi, yani magonjwa hayaishi. Na hata ukitumia hizo dawa, inamaanisha kwamba dawa umeshatumia na dawa haikwenda kuua yule ambaye ndo bakteria ambaye kwenye mwili, imeenda kuua nini? Kuua hawa bakteria wengine. Kwa hiyo wanaobaki ni wale ambao ni wakali, wenye mashambulizi makali, ambao wanaweza wakaufanya mwili wako ukaumwa na kusababisha magonjwa. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine naamini mmenielewa, na naamini kuanzia leo hamtakuwa mnameza dawa bila kufuata vipimo vya daktari au bila kushauriwa na daktari. Mmeshagundua kwamba ni kitu kibaya. Unaweza ukajikuta unameza dawa badala ya kuwa faida, unaenda kujisababishia magonjwa mengine kwa sababu umeenda kuua kinga ya mwili ndani ya mwili wako. Kwa namna moja au nyingine naamini mmenielewa nilipowafundisha kuhusu haya mabadiliko. Na haya mabadiliko tumesema kwamba ni ya elimu ya viumbe. Mnajua kwamba wanatokea katika hali gani, na tukasema kwamba pia DNA ya viumbe hawa inatusaidia sana katika mabadiliko ya viumbe kutoka hatua moja kuingia katika hatua nyingine. Kwa sasa hivi sitaki tena mtu anasema kwamba tu mabadiliko labda yanakuwa hivi na hivi. Nimeshajua kabisa na nimeshawafundisha kwanza tulipoanza kusoma hapa mwanzoni ni kitu gani ambacho mabadiliko hayo yanasababishwaje, mabadiliko ya uteuzi asilia, kwamba kinachosababisha mabadiliko ni uteuzi asilia katika hili somo letu la biolojia. Mwe mnajua hivyo, msije mkawa mnapewa fikra nyingine ambazo haziko. Kwa hiyo tumesoma kwamba uteuzi asilia ndio chanzo cha mabadiliko. Tukazungumzia kwamba tuliangalia na vipepeo, tukaona kwamba ni nini mazingira yenyewe yanawafanya wadudu pia waweze kufanyeje, kubadilika. Kwa hiyo niwaache hapo, tukutane katika kipindi kijacho, tutazungumza kwa undani zaidi, ila kwa leo tukwamie hapa. Naamini mmenielewa na mtaendelea kunielewa tena katika kipindi kijacho.